Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao sisi tunakuletea zile habari ambazo zina trend na moja ya habari ambayo tuko nayo hivi sasa tunakusogezea ni kuhusu mwanetu Juma Jux. Juma Jux huyu ni msanii kutoka Tanzania ambaye amejizolea umaarufu mkubwa huko nchini Nigeria kwa muda mrefu sasa baada ya kuwa amemuoa mwanadada Peace kutoka kule nchini Nigeria. Yaani toka Juma Jux ameoa Nigeria, basi mambo yake yamekuwa yananyooka hivi na anaonekana kama ndiye msanii ama anatabiriwa kama ndiye msanii anaweza akaisogeza Bongo Flava kwenye nyanda za kimataifa kwa sababu ya ule ukaribu ambao yuko nao na wasanii wa Nigeria, kwa sababu Nigeria ndiyo sehemu ama ndiyo nchi ambayo kimuziki Afrika ndiyo top kimuziki wa Afrika, na Nigeria ina wasanii wakubwa sana ambao wanasikika sana anga za dunia. Kwa hiyo mwamba ama mshikaji wetu Jux kwenda pale nchini Nigeria ni kitu kikubwa sana ambacho kimemwongezea sana kufahamiana na wasanii wengi wa kimataifa, lakini pia kuongeza wafuasi ambao au mashabiki ambao wengine ni kutoka Nigeria, na Nigeria kiukweli wanampenda sana Juma Jux, na tumeona hivi karibuni akiwa anashirikiana na mainfluencers wa huko nchini Nigeria kama influencer Peter Pila anaitwa Pila ambaye ameoa hivi karibuni. Tulimuona Juma Jux akimtunza pesa nyingi sana madora ile siku ya ndoa. Kwa hiyo ni ule ukaribu ambao anaendelea kuutengeneza kwa wale watu maarufu wa pale nchini Nigeria, ili mwisho wa siku safari yake ya muziki isije kuwa ngumu ili ije kuwa nyepesi. Na kiukweli ameweza kufanya hivyo kwa sababu siku chache zilizopita tulimuona akiwa studio yupo na msanii wa kike wa Nigeria. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa ambacho Juma Jux amekifanya na siku hizi amekuwa ni mtu ambaye hapendi kukaa Bongo kiukweli, anakuja na kuondoka. Saizi makazi yake ashayahamishia nchini Nigeria ambako alipata jiko, lakini inaonekana kama ni sehemu ambayo ameipenda sana Juma Jux, kama ameamua kuhamisha hadi makazi yake kuhamia nchini Nigeria. So issue kubwa ambayo imehappen ni kwamba Juma Jux ameonekana kusainiwa kwenye rebo ya muziki. Hii rebo bwana ni rebo kubwa sana Afrika, lakini pia na worldwide. So mwanetu Juma Jux amefanyaje? Mwanetu Juma Jux amesainiwa kwenye hiyo rebo ya muziki inaitwa Warner Music Africa. Ni rebo kubwa ambayo ipo pale nchini Nigeria. Kwa hiyo imemsainisha Mr. Juma Jux mwanetu tayari yupo chini ya rebo. So mi naamini kwamba mambo yataenda vizuri chini ya rebo ya Warner Music Africa. Atakutana na wasanii mbalimbali, lakini pia rebo itaweza kumkutanisha na wasanii wengi wakubwa pale nchini Nigeria. Kwa hiyo Juma Jux kupata mpenzi Nigeria ndio inaweza ikawa ndiyo safari yake ya mafanikio makubwa ambayo yanatabiriwa kama yanakuja kutokana na kile ambacho anaendelea kukifanya kila siku. Yes, kwa hiyo ule ukaribu ambao uko nao na wasanii wa Nigeria ndio unamsogeza zaidi kwenye mafanikio ya anga za kimataifa. Sasa hatujui kama Jux atatuwakilisha na Bongo Flava ama ataimba Afrobeat, ataimba mziki wa Kinigeria, ngoja tusikie. Lakini mwanetu Juma Jux sio mtu wa kuiacha Bongo Flava. Angekuwa mwambino wa Diamond ashaachana na Bongo Flava, angepushi sana mziki wa Nigeria, lakini kwa sababu Juma Jux ni mtu ambaye anaipigania sana Bongo Flava, so tutegemee kuona kitu kizuri akipush. Lakini habari kubwa sana ambayo ilikuwepo hapa ni kwamba Jux amesaini chini ya rebo ya Warner Music Africa. Kwa hiyo atakuwa chini ya rebo Kwa tutegemee kuona muziki mzuri sana. Of course Jux ni msanii ambaye hajawahi kupoa, hajawahi kutupa show mbovu, so tunategemea makubwa kutoka kwake. Tunategemea makubwa kutoka kwake. Sasa tutegemee kuona akimvuta hadi mwanaye Diamond Platnumz kwenda Nigeria au itakuwaje? Ikumbuke kwamba Diamond ni kama Nigeria hapendi upendwi hivi, ni kama hakubariki sana. Kwa sababu Nigeria wanamtuhumu kwamba anakopi sana muziki wao, so imekuwa ikionekana kama Diamond hakubariki nchini Nigeria, hata yeye mwenyewe hapendi kwenda. So tutegemee kuona Jux akimsogeza karibu na wasanii wa Nigeria, wasanii wakubwa wengine na kufanya korabo pengine na wasanii wakubwa wa Nigeria, au itakuwaje? Tuwekee maoni yako hapo juu ya hiki ambacho kimetokea kwa mwanetu Jux. Lakini pia make sure una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu yote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.